Majalemba utapata, mwana jini usilie. Ai. Ni visongi nakumbuka Mtwara hivi nyumbani. Majalemba utapata, mwana jini usilie. Ai. Usilie. Vipi hapo?
Kaka, nimetokewa na matatizo huko.
Sasa umetokewa na matatizo, matatizo yapi haya? Wewe ya kutokea unakuja nkuku nkuku mpaka kusituana hapa. Wewe unajua kabisa mimi na nshipangili, wewe unakuja nkukunkuku. Eh?
Nilikuwa natoka nyumbani kwa kwenye harakati zangu, nimekutana na watu wamebeba maiti wanaenda kuzika. Sasa katika kurudi na harakati zangu, ile maiti nimekutana nayo njiani, kila nilichokuwa nafanya na yeye nafanya vile vile, ndio nimetoka nakimbia na
Yaani wewe mdogo wangu mjinga. Yaani swala dogo tu hilo. Mtoto wa kiume atakiwa ukaze. Sawa? Yaani mambo kama haya tu yanakutokea mtaani, wewe unakimbia kimbia unakuja tunasituana saa hizi hapa. Msela Lukasi. Lukasi Msela mwenyewe. Hebu njoo kwanza. Wewe vipi mdogo wangu, kaza wewe? Eh? Yaani mambo mepesi tu hayo.
Mganga, si mimi huyu.
Huyo ni wewe huyo.
Sawa. Kwa hiyo kinaendelea nini? Sasa mganga, mbona kama hii hali sielewi? Maana nilijiona nimekufa, lakini pia sasa hivi yani kwa ufupi sielewi. Tafadhali naomba nieleweshe.
Jana tumefanya dawa moja tu. Sawa? Yaani unaonekana umekufa alafu umefufuka. Hapo na hisi utakuwa umenielewa.
Kidogo na jaribu kukuelewa, lakini tufanye nimekuelewa mganga.
Hiyo safi hiyo. Hiyo natakiwa usevu kwenye akili yako. Sawa?
Sawa.
Ai. Usiwe na shaka kijana. Yaani kwa sasa tumebakisha dawa moja tu. Ndiyo ambayo itaidhinisha utajiri wako. Sawa?
Sawa.
Lakini kitu chengine, yoyote yule atakaye kuona, atakaye kunenea mabaya, sawa, basi hatofanikiwa. Anayetaka kukuzuru wewe hatofanikiwa. Lakini nitahakikisha na kupika kijana unakuwa chuma.
Sawa. Sawa.
Kitu kimoja nilichopenda kwako, ujasiri. Vijana kama nyinyi mimi ndo nawataka chilingeni kwangu hapa. Ai.
J4. J4. Ah!
Mambo vipi?
Mbona kama unaonekana ni mtu ambaye umesafiri sana kimawazo?
Oh, mbona mimi niko sawa?
J4, huwezi ukaniambia uko sawa wakati sura yako inaonyesha dhahiri kwamba ni mtu ambaye umesafiri kimawazo. Tatizo ni nini?
Ni kweli Milashi. Unajua kuna kitu kinanifikirisha sana.
Kitu gani iko?
Kuna sehemu nilikuwa naenda, nimekuta watu wamebeba maiti, ni kama wanaenda kuzika, lakini wakati wa kurudi nikaja kukutana na maiti yule aliyekuwa amembeba. Cha ajabu ninachokifanya na anafanya vile vile. Ikanibidi niondoke haraka sana kwenda kwa kaka yangu. Kufika kule, cha kunishangaza tena naikuta maiti kule kule kwa kaka yangu.
Maiti.
Ndiyo. Milasha, hii swali linanifikirisha sana. Na hapo hapo nakuwa na mashaka na kaka yangu. Na hisi anajishirikisha mambo ya ushirikina.
Pole sana J4. Itabidi basi ufanye uchunguzi wa kina ili uweze kujua ni kweli kakako anajishirikisha na hayo mambo au la. Lakini pia usijali, mimi nitakuwa pamoja na wewe katika kusaidia kila kitu.
Nitashukuru sana.
Ah, sawa, usijali.
Sawa, na kusikiliza mganga.
Lukasi, umetaka utajiri.
Ndio mganga.
Yaani wewe umetaka kuwa milionea.
Upo sahihi kabisa.
Hiyo safi yo.
Good.
Umemuona huyu?
Ndio nimemuona.
Huyu ndio kafara yako ya mwisho.
Sawa. Kwa hiyo namchukua naondoka naye, si ndivyo?
Inatakiwa huyu nchinje. Na maanisha umpoteze kwenye uso wa dunia.
Kuua mganga?
Lakini mbona bado mapema sana? Lakini pia hana hatia huyu.
Unanifundisha kazi?
Hapana, hapana. Aya, sawa sawa, nakusikiliza.
Limekuchoma eh?
Hapana, hapana, samahani.
Jiti hilo. Chukua.
Hapana. Hapana mganga.
Shika. Shika.